Timu yetu iko imara, viongozi tuko imara. Hizi changamoto tunazozipitia ni kwa sababu tumepata mafanikio kwa muda mrefu. Hakuna klabu ambayo inachukua ubingwa miaka 6, 7, kwa sababu wachezaji wanabadilika, wengine wanapungua viwango vyao, wengine wanazeeka, wengine wanapata injury, na mchezaji kila anapozidi kukua injury yake inachukua muda mrefu zaidi kupona. Kwa hiyo sisi haya tulikuwa tunayajua, na ndio maana mwaka jana tulisajili vijana, tuliingiza Peter Banda, tukaingiza Muhilu, tukaingiza Jimson, tukaingiza Kanuti, tukaingiza Sako, kwa maana sasa tumeanza kutengeneza timu ya kuja kushindana miaka 5 mingine. Kwa hiyo mwaka huu nadhani tutasajili wachezaji wakubwa zaidi ambao wanakuja kuingia moja kwa moja kwenye timu, kama ambavyo unaona Enonga ameingia direct kwenye timu anacheza. Kwa hivyo niwaambie wana Simba waendelee kutusapoti, tuko imara, tuko sawasawa, tutasajili, tutarudi kivingine, tunakuja kupambana kweli kweli. Niwaambie wakae mkao kula, Simba haijawahi kuwa na unyonge, Simba haijawahi kutetereka na haitatetereka. Sisi ndio mabingwa mara 4 mfululizo. Katika makombe 16 miaka 4 tumechukua 13, tumekosa matatu. Mimi nadhani ni achievement kubwa. Leo ukitembea Afrika kila mtu anaijua Simba, hakuna klabu nyingine. Tumeachieve Afrika, Simba tumeingiza kwenye top 12, ni kitu kikubwa. Afrika kuna vilabu vingi, vilabu vikubwa tu, lakini vimeshindwa kufika huko, sisi tumefika. Leo Simba inahesabika ni moja ya klabu tajiri, ni kwa sababu ya kufanya transformation. Kwa hiyo tutafika wakati Simba hii itakuja kuwa mabingwa wa Afrika, lakini tunahitaji support ya wanachama na wapenzi na Watanzania kwa jumla. Bado sisi tumenenepa na tutaendelea kunenepa. Huu mwaka mmoja huu usitukondeshe. Wenzetu walikonda we sehemu nyembamba ndio kidogo wanaweza kunenepa, na kunenepa ni rahisi, kupungua ni kazi ngumu. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba hii itakuja kushangaza dunia very soon.
Simba Sports Club ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku Young Africans vinara wa ligi kuu wakihitaji alama 3 tu pekee waweze kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021-22. Mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.